Mimi ukweli hali ilivyofikia sikujua kwanza kama mwezi wa kwanza nitafika kabla ya kuanza hii kanuni ya effective diet. Nikawa nimeenda hospitali nikaambiwa nenda maabara. Yule doctor nikaona ametiki pale kwenye blood sugar kwamba nikapima. Kwenda kupima sukari nasoma 30. Jamaa akawa amenianzishia dozi pale
Ah, dozi ya vidonge vya sukari.
ya vidonge. Kwa hiyo kila nikimeza dawa inapima 12. Mara yani kwa masharti. Sasa wakati huo nilikuwa kwenye effective diet nilikuwa nafuatilia tu ile ya kawaida kama kwenye mitandao tu naangalia namna watu wanavyosimulia. Siku hiyo nikakuta mama mmoja wa Kongo yule akawa anasimulia alivyopona. Kuna yule dogo tena sijui wa Geita mlienda na gari yule. Nikaweka imani tu kwamba yani mimi ukweli hali ilivyofikia sikujua kwanza kama mwezi wa kwanza nitafika kabla ya kuanza hii kanuni ya effective diet. Mwezi wa 11 mwanzoni pale ile wiki ya kwanza ya siku ya Jumanne ile.
Ndiyo.
Ndipo nilipoanza ile, ndio nilitumiwa dawa, niliagiziwa dawa kutoka Dar es Salaam moja kwa moja, siku ya pili yake ikawa imenifikia.
Sawa sawa.
Nikatumiwa ile clip ya ilivyokuwa inakorogwa na ile ya audio ile ya maelekezo ile.
Ndiyo, ndiyo.
Nikatumia ile wiki ya kwanza ya Jumanne mpaka Jumanne nyingine nilipoenda na wakati huo na meza dawa jioni, asubuhi, jioni, asubuhi. Ile wiki ya kwanza tu ilipoisha dawa nikawa nimeacha.
Ya vidonge ukawa umeacha.
Vidonge nikaacha. Kwa hiyo nilipoacha tu siku ya tatu nikaenda kupima nikakuta ilikuwa iko 5.2.
Kutoka 30 mpaka 5.2.
Napima kila mara. Siku niliyokuta ni imezidi sana, nilikuwa nimekula ilikuwa 8.4, lakini nilikuwa nimekula. Yule daktari wa hospitali akaniuliza umekula? Nikasema eh. Umemeza dawa? Nikasema hapana.
Ndio.
Akasema kama umekula hii iko kawaida, wala isikushtue.
Ndio.
Kila nikipima saa hizi nikiwahi asubuhi inasema 4.5, 4.9, na nguvu ninazo, naenda shambani kama kawaida saa hizi.
Hongera sana kwanza.